Sintofahamu imetanda kwa wananchi wa kitongoji cha Ivugula, kata ya Iyula mkoani Songwe baada ya kukutwa miili ya watu watano iliyotupwa na watu wasiojulikana katika msitu wa mlima Senjele kando kando mwa barabara kuu ya Tanzania na Zambia, Tanzam. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Songwe, kamishina msaidizi wa polisi Teopista Malia amesema watu hao watano wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 30 bado haijatambulika na kwamba imehifadhiwa katika hospitali ya wilaya ya Mbozi. Kutoka Iyula mkoani Songwe, hii ni Wasafi Media.
Miili ya watu iliyokutwa wamekufa katika mlima wa Senjele huu ni watu watano wanaokadirika kuwa na umri kati ya miaka 35 mpaka 40. Japo wakati asubuhi tunashuhudia kuna gari lilikuwa limepaki toka jana majira ya saa 11. Kwa shuhuda wa kwanza anasema hiyo gari asubuhi aliiona, na baada ya kuiona hiyo gari iliondoka na yeye kuiona hiyo miili mitano. Lakini mimi wakati naelekea kwenye hilo tukio nilibahatika kukutana na kijana mmoja ambaye alikuwa kama kachanganyikiwa na mwili wake ukiwa una matope matope kama alikuwa amegaragazwa, haelewi anakokwenda. Kwa hiyo sikumuhoji nikamwacha. Kwa hiyo baada ya hapo ndo kwenda kuikuta hiyo miili mitano ya wao vijana. Hali zao ni kama wamepigwa na vitu vizito kama ni kichwani, lakini nguo zao zimekuwa ziko chini, suruali zao za chini. Yaani suruali wamevuliwa wote. Hamna mtu ambaye hata mmoja ambaye amejistiri vizuri. Wote wamekuwa wametolewa nguo zao. Na kwa maeneo yalivyo wamebiringishwa kutoka kwenye juu kwenye mwinuko kwa chini. Inaonekana wameletwa tu pale, hawajafanyiwa hilo tukio hapo.
Kwa chini hapa kuna korongo ambalo kwa leo alfajiri tuliona kenta moja yenye turubai kama ya blue, japokuwa ilikuwa ni giza giza, kwa hiyo sikuweza kufanikiwa kuanza kulichunguza gari na nini, kwa sababu mwenyewe nilikuwa na harakati zangu. Lakini tulivyoenda nilivyorudi nikakuta kuna maiti tano zilikuwa ziko pale kwenye korongo pale, na tukakuta kuna baadhi ya raia wako pale. Tukajaribu kuwasiliana na polisi namna gani vipi waje kuziangalia. So, inaonekana limefanyiwa sehemu, lakini hapa wamekuja kutelekeza, kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye alikuwa nadhani ni manusura. Huyu ndo alikuwa yuko alikuwa na hali mbaya sana, alikuwa hajielewi hata alivyokuwa naenda anauliza, unaona kabisa huyu kama kuna kitu amenusurika, lakini nao hatukuweza kumfuatilia kwa sababu tunakutana na watu wa aina tofauti tofauti. Kuna vichaa, kuna watu ambao wamelewa, kwa hiyo sisi tulimchukulia tu hivyo hivyo tu. Lakini kumbe baadaye ndio inaonekana kwamba naye alikuwepo kwenye hao watu waliokufa. Hapa usalama upo, ila waongeze bidii. Kwa mfano kama patrol hizi ziwepo.
Kama ulivyosema ni mitano, kweli ni mitano, na wote ni wanaume wanaokadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 30. Kwa upande wa Songwe hatuna tukio lolote lile, isipokuwa tu ni wao watu tumewasiliana na viongozi wa pale kwa kumtumia OCD ambaye alifika pale, lakini viongozi wa eneo hilo wanasema kwamba hao watu hawatambuliki. Kwa hiyo tumewachukua, wamehifadhiwa hospitali ya wilaya Mbozi hapo. Kama kuna watu ambao wa ndugu zao wamepotea, hawajulikani walipo, basi wanaweza wakafika kwa ajili ya utambuzi, lakini taarifa ya vyanzo vya vifo hivyo tutajua baada ya uchunguzi wa daktari. Hatujajua vyanzo vyake kwa sababu ni mpaka wafanyiwe uchunguzi na daktari ndiye atatuambiwa vimesababishwa na nini.